Na kwingineko ni kwamba asilimia 29.7 ya watoto kaunti ya Kwale wanakumbwa na utapiamlo kutokana na ukosefu wa lishe bora unaotajwa kusababishwa na umaskini miongoni mwa wakazi wa kaunti ya Kwale na kuwapelekea wazazi kushindwa kuwanunulia chakula ama vyakula vyenye virutubishi.
Haya yalibainika wakati wa uzinduzi wa huduma za malezi bora huko Mvindeni, kaunti ya Kwale, ambapo mshirikishi mkuu wa malezi bora kaunti hiyo ya Kwale, Rachel Kahindi, alisema kuwa asilimia 11 ya watoto walio chini ya miaka 5 wana uzani mdogo kutokana na ukosefu wa lishe bora.
Na wazazi wamehimizwa kupeleka watoto wao kupewa dawa ya vitamin A ili kukabiliana na utapiamlo.
11.8 ya watoto chini ya miaka 5 wana upungufu wa kilo katika gatuzi letu la Kwale kulingana na takwimu ile, na asilimia 4.4 wana ile tunaita severe malnutrition, ama wao wameathirika zaidi na wanakaa wamekonda.